Biblia inaanza na kusema ya kwamba tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu kwamba hatauona mauti kabla ya kumuona Kristo mwana Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani, waliomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria. Yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameona wokovu wako ulioweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa, na kuwa utukufu wa watu wako wa Israeli. 33. Na baadaye na babaye na mamaye walikuwa wakistaajabia hayo yaliyonenwa juu yake. Simeoni akawabariki. Ndio hiyo neno langu la siku ya leo. Ninataka kuwabariki, alafu niachilie mwende nyumbani. Simeoni akawabariki, akamwambia Mariamu mama yake, tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayoonekana. Funga Biblia. Bwana Yesu atukuzwe. Ninataka kuleta injili fupi, alafu ninene baraka juu yenu ya kusema asante Shiro Ark Generation. Surely you are my daughter. I love you so much. Vile unaongozaga, vile umeshikilia madhabahu haya na upendo mwingi, na hiyo Ark Generation yataendelea. Umetuambia next year kuna mambo mazuri. So unajua umetuma mawazo yetu sasa. Sasa Baba Davis ni vizuri kutayarisha suti. Na Mama Davis amefanya vizuri, amerudi wakati mzuri. Twake kanyo mutine kalenda igwai. Tume. Ai, ando mathika maiga Biblia mandora. Alikuwa mmoja, si yule wa wanafunzi. Ninajua watu wengine wanajuaga Simeoni yule ambaye ni mwanafunzi wa Yesu, sio huyo. Siongei kuhusu huyo. Ninaongea kuhusu Simeoni ambapo ndani yake alikuwa mtu ambaye ni mtume, ni mtu ta Paulo. Am I right, my brother, my sister? Wajoji unajua wewe. Ninazungumzia huyo Simeoni ambaye alikuwa mtume wa Mungu na wa ufalme wa Mungu. Yaani watu ambao waliachwa na Yesu wakati alipaa juu. Walifanyika mitume, walifanyika walimu na wachungaji, si ni kweli? Sasa huyu Simeoni alikuwa mmoja wa mitume wa Injili ama Yesu mwana wa Mungu. Na Simeoni alikuwa amenenewa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Amen. Ya kwamba hata kufa kabla hajamuona Yesu. Na alikuwa kule maragu hivyo haha. Ninasema hivi, alikuwa amenenewa kitambo through the Holy Spirit ya kwamba kifo haitamuona. Au hataonja kifo kabla Mwokozi hajamuona macho kwa macho. Na hiyo wakati, wapendwa, ni miaka mingi iliyopita. Na anaambiwa kwamba kuna Mwokozi ambaye anakuja, ambaye ni Yesu mwana wa Mungu. Na wewe hautakufa kabla haujamuona. My Jesus. Ninataka kutabiri niseme hivi, kuna mambo ambayo Mungu wa mbinguni amesema kwa madhabahu haya, hata mengine ambayo umeiombea, si ni kweli? Leo baada ya ibada hii ninajua nitachoma ile makaratasi, maana hii ndio ibada ya mwisho. Kama haijatimia ile uliandika, wachana nayo. Sasa nataka uandike ingine, na mara hii ambayo tutaiandika 31st, hatutaandika ile wakati wa anointing. Wakati wa anointing service tutaandika mambo, nitawaelekeza. Lakini 31st andika mambo mawili, yale ambayo unahitaji hiyo mwaka na yale hauhitaji.
Marĩa magũkoraga na ndũmendaga, uiandike tu, bora usiandike jina yako. Amen. But Simeon anaambiwa kwamba na Mungu ya kupitia Roho wa Bwana ya kwamba utamuona Mwokozi na hautakufa kama hujamuona. I want to declare something before the end of the year to come. 3 days is remaining. Ya kwamba Act of Apostle, brethren, listen. Ya kwamba kuna mambo Mungu wa mbinguni alisema hautakufa kabla hujajiona, hautakufa kabla haujaiona. Ninajua Mungu wa mbinguni akielekeza Simeon, kuna mambo iliingia ndani yangu ya kwamba alijua vizuri ya kwamba Simeoni anatafutiwa na kifo. Wow. Simeon anatafutiwa kifo. Kuna maadui walikuwa wanainuka kama wale wameambiwa katika Psalms 74 somewhere there, ya kwamba wanainuka kama wanaokata miti katika mashoka katika msitu. Nitawafunza siku ingine. Kifo kilikuwa kinamwandama, lakini Mungu anamwambia kwamba you will not die. Hallelujah. Mpaka umuone macho kwa macho. What is that? In the spiritual realm, alikuwa anaambiwa ya kwamba the deliverer ambaye nataka kunena kuhusu ni nene baraka baadaye, ni ya kwamba yule anakuja ni Mwokozi na macho yako yanamhitaji umuone. Kuna watu kanisani hapa wameona mambo ya changamoto na magumu na mazito. Sasa wachana na hiyo, anza kuona Mwokozi. My God. Anza kuona yule ambaye anaweza. Bwana asifiwe sana. Hayo magumu na mazito umeiona, wengine wameyapitia, wengine wamedufu ndani yake, gutubira. Wamedufu ndani ya hiyo magumu, yamekuwa magumu na mazito. But the revelation of today ni ya kwamba kuna mambo ambayo ya kiungu ya Mungu hautakufa kabla haujaiona. My Father. Bwana asifiwe sana. Wazazi wetu walio hapa hawatakufa kabla hawajaona kizazi na kizazi. Hey. Wengine wetu hapa, watoto wetu ambao ni wadogo sana, kuna watu wanakufa wakiwa wachanga.
Yes.
Na kuna premature death ambayo inafuatana watu. Amen. Ninapenda ndugu yangu mkalimani. Aliomba na akatuambia vile ameomba. Unajua sio wengi wanatuambia aliomba aje. Aliomba akasemwambia Mungu ya kwamba mpatie gari kabla meno haijaisha. Atari kama mudhe. Kwa sababu watoto wanakuwa wakiulizwa nani anapita hapa. Ni yule menda gutubandika marĩtwa ni mũthuri ũtarĩ. Amen. Kuna watu hapa ndio. Amen. Tunaomba Mungu wa mbinguni atusaidie ya kwamba utoke plot mapema. Mwathani ndathima na gwakwa tene. Hautakufa kabla haujaishika hiyo shamba. Na sisemi ya kwamba uishike tu, ni hata uijenge. Simeoni aliambiwa hautakufa. Ndũgakua ũtonete. I want to walk with this in the end of year 2025. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo ambayo sitakufa kama sijaiona. Niliyotabiriwa. Ajali zitapangwa. Wakora watakuwa standby. The enemy will rise na weapons zao. Lakini kile ambacho ninajua, the Bible records well ya kwamba I will not die. Sitakufa. Akatabiriwa akaambiwa ya kwamba hatakufa kabla hajamuona, na ikatimia. Sasa niko hapo, akaletewa mtoto. Mtu wa kwanza kushika mtoto Mwathani ni Mary mama yake, lakini kuhani aliyempokea atwarĩirwo Simeoni niwe wamunyitire na moko, na ni yeye alinena maneno ya kwanza kama ile nimenena leo juu ya Simon Kamau ambao tumepokea siku ya leo, na nazungumza kuhusu sana tathikĩrĩria wa Davis Simeoni Simon ũcio wandehera ndagakua atonete marĩa ma irathimo igũrũ rĩa mũtũrĩre wake.
Amen.
Simon ũcio nowe ndaria ũhoro wake. Yeye ndiye aliyeshika mwana wa Mungu.
Amina.
Just authority kiasi gani? Na mimi nikiangalia hapo naona ya kwamba this man was an old man. Oh yeah. No nĩ arĩ na kĩndũ gĩtagwo gweterera.
Nĩguo.
Mwathani.
Amen.
Alikuwa miaka imesonga.
Noguo.
Ehe. Kuna kapoint hapa nataka kuleta kafupi sana nitoke. Bwana asifiwe.
Amen.
Andũ a Ngai mwĩkuo, mwena ũyũ mwĩkuo. Ndamũthaitha nginya 2026 nĩngwenda gũkamuona. Andũ arĩa mahana Simeoni matithethũkaga gũthethũka. Yeah? Unajua kuna watu wanathethukaga hata chakula ikiwa kwa jiko wanathethuka. Cirĩetha ikunũragwo maita 20.
Kũihĩka.
Yeah?
Kũihĩka kũihĩka.
Maitũ waratheca ateithirio nĩ ndagĩtarĩ mũthenya wa mĩthenya ndĩmũririkanie. Maitũ waratheca araigagĩra nyama ĩtherũke ndagĩka yatherũka kauga ĩyo nĩ njega, akoya kahiũ kauga nĩ wa mbarĩ ya mari, akaiga kahiga athiĩ thibitarĩ akĩrwo maitũ haha hena thĩna, hena indo ũrarĩa itarĩ. Hutĩria mũndũ mwĩre tiga gũthethũka thethũka. Ha? Bwana asifiwe sana. Hata kabla haijaiva nĩ ũteng'ũrire, nĩ ũrorire cumbĩ, unaangalia chumvi mara 20, na si chumvi ati unaangalia nĩ gũthethũka. Andũ akĩhutĩria mũndũ angĩ mena ng'aragu ya kĩroho na maiyũrĩtwo nĩ mũthethũko. Amen. Na nĩ kũrĩ thũ ingĩ andũ a Ngai, very briefly, nĩ kũrĩ thũ ingĩ tũthethũkagĩra tũgakua rĩ. Mwathani. Psalms 41, David agĩthethũkĩrwo agĩka atĩa? Hutia mũndũ mwĩre tiga gũthethũkĩra mũhunjia. Ti inyuĩ no nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, I have a lot of enemy. Bwana asifiwe sana. Ambao wanaulizana ya kwamba ngakua rĩ, rĩtwa rĩakwa, jina yangu isahaulike.
Noguo. Rĩtome. Gĩkuuga rĩtome.
Lakini Mungu wa mbinguni, I've come today to tell somebody, niona mwathethũkĩra no ngũtungata. Au. Haleluya. Tũtiramũthethũkĩra Wanjirũ tondũ no atũ promise, no nĩ tũkĩra tũgathethũka. Kaĩ Jose ndegũkiumia arwara? Oria Jose, nĩ atĩa aina? No ithuĩ tũkĩroraga maũndũ we. Agocwo Mwathani. No Ngai arotũte, Mungu atusaidie katika anga ya kiroho, katika mbingu ya kiroho. Mfalme wa falme atusaidie tumalizie mwaka na hawa watu ambao wamekuja leo na wale wako online na wale watapata ujumbe huu, ni ya kwamba Mungu atusaidie turathethũkire irathimo tukare itarĩ hĩu.
Nĩguo.
Lakini wale watu ambao wanasubiri, this man ni akiangalia, he was old enough, lakini Mungu anamwambia ndũgũkua. Amina. Kwa hivyo ile kitu aliambiwa Baba Grace alishika ya kwamba Roho alisema hata kama mimi ni mzee sitaenda.
Nĩguo. Noguo. Yes.
So ninaona Mary na Joseph wakimletea Yesu.
Yes.
This man mpaka kusimama na angalia, ni roho tu, ni roho tu ako juu yake.
Noguo.
Ikawa anasoma wega we. Si wakati alishika Yesu alisema sasa ruhusu mtumishi wako.
Nĩguo.
Ĩtĩkĩria ndungata ya ndaugaga ũndũ ngaugaga atĩrĩrĩ, etĩkĩrio a tondũ nĩ ahingia.
Ndungata yaku.
Sasa watu wa Mungu, tunafika mahali tunakata tamaa mpaka ya kuishi. Wengine tunatamani kukufa na hata hujafikisha kazi nusu. Njũrĩria mũndũ hata ũkinyĩtie hawe. Umefikisha wapi? Kazi ya Mungu ni nyingi na bado hatujafika mahali. Hata tukijenga Sunday school, wapendwa, Oh my God, Wambui tũtirĩkĩtie. We are still not yet. We are looking for the cathedral. After cathedral, mũndũ ũngĩ ũratũmirwo gũkũ ndĩramũtungata ndarĩkia kũmũtungata araingĩra anjũria atĩrĩrĩ, no Roho wa Ngai arakũria atĩrĩrĩ, kanitha wa mwena ũyũ kamwanire atĩ aranjũria kĩũria, ndĩramwĩra Ngai no akũndeithie. Mũrenda kũmenya ũrĩa andũririe? Bwana asifiwe sana. Anjũririe atĩrĩrĩ, prayer center rĩ, nĩwerĩire Ngai? Ndamwĩra nĩguo ma, ona ndarĩkia gũgũtungata nĩguo ũguo auga nĩguo. Roho wa Ngai aroria ĩha? Ndamwĩra nĩnaiandaa, nĩndĩreciria, nĩndĩrabanga. Agocwo Mwathani. Kwa hivyo hata tukimaliza cathedral, amina, tigai gũtũthethũkĩra. Thũ citũ cia 2025 tũciarĩriei, tigai gũtũthethũkĩra. Amina. Wana wauga nĩ ũrathethũkagĩrwo kana ũrĩũka nĩ ũndũ wa ng'ombe. Ng'ombe yorĩte mĩaka igana? Ng'ombe na Ngai rĩ, no wombire ũngĩ? Ah, nĩ maũndũ mangĩ nĩ maupuzi. Bwana asifiwe sana. Kwani ng'ombe na Mungu nani aliumba? Na ni nini kubwa kuliko ng'ombe na Mungu? Tanjũrĩriai wega wahana ng'ombe, tondũ waga kũmwarĩria rĩ, ng'ombe na Ngai rĩ, karĩ kĩ kĩnene? Simeoni, turudi kwa Injili wapenda. Simeoni alikuwa mzee enough, lakini alishika mtoto. Point number one. Point number one. Shika hii na ninaomba iwe juu yako na juu yangu. Akamwambia ya kwamba, haleluya, ya kwamba sasa kumepatikana Mwokozi, ni kuonekana mũhonokia. Yesu wetu alipokuja ti wa gũtũthĩnia, nĩ mũtũhonokia. I declare to you, aromũhonokia. Wathani karĩ ũharũri waigua mahunjanĩria. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, Jesu oka-rĩ nĩ mũho. Kwa hivyo Simeoni wakati alipokea Mwokozi na atuokoe. My yale mambo ambayo hatujui, yale mambo ambayo hatujui, hata yale ambayo hatujui na mengine yako sirini, andũ a Ngai, Ngai arotũhonokia. Ikara thĩ wa erindĩkie. Ndauga atĩrĩrĩ, Mungu wa Israeli atukomboe kutokana, maana yeye ni Mwokozi. Haleluya. Sitafafanua zaidi kwa sababu ya muda. Si anaweza kuokoa kwa ajali, anaweza kutuokoa kwa mitego, au anaweza kutuokoa kwa mambo mengi. 2025 wapendwa, ametuokoa. Oh my God. I want to declare something, my brother, my sister. Tiga nĩ Ngai ũratũhonokirie, tũngĩrĩ kũninwo maitũ. Ni Mungu Mwokozi ametuokoa. Oh yeah. Akimara tuohetie matunyarire. Wengine walikuwa wametugojea watufinyafinye. Eh? Lakini Mungu kwa sababu ndani yetu tuna Yesu ametuokoa. My God. Ndoa zetu zimeokolewa. Sasa we will not complain kwa sababu ya 2025 mambo haijatimiza. Tunaenda mbele za Bwana kama Simeoni alipopata Yesu. Si upate Yesu leo kama hauna, na ukipata leo ujue kila mahali utakuwa unaenda. Bogo no ingira gatagatĩ ka borithi INTSA wakiwa wamekaa jinsi kiasi gani. Juzi nimekuwa Thika Road, nimepasua, ninaenda kwa mama yetu, mama wa Murang'a. Nimebeba mama yetu wa madhabahu hapa, alikuwa amesinzia, na nimebeba mizigo, nina mbio, ninaenda haro nauga nindengeraga. Sasa nikakale kabari walikuwa wameweka ni msimu ya Christmas, nikaenda side hii, ndiye kweli mwana ule thia mwana ũyũ, nikakaribia pande hii, lakini Mungu wa mbinguni mwema sana. Wawili kwanza, mmoja alikuwa mama yetu, maana aliamuka kwa usingizi, anjĩraga ũcio ma aigua nĩ wahĩtũka, aigua ngoro ruo mũno. Alikuwa anaenda mpaka mbele ya gari, anaangalia mpaka number plate, anaangalia vizuri, na mimi ninasonga tu. Ona ndirĩ na ihenya tondũ nĩ Ngai ũtũhonokagia. Ti atĩ ona wana wici agĩthomera kĩnja nĩ ũgũteng'erete, we nĩ ũgũteng'era arĩ toro. Rĩu ngĩrigwo auga nĩ ngũteng'erete na matoro. Nĩ ũgũteng'erete wega, mwĩre ndigũteng'erete. Ndathiĩ na 80 na hĩndĩ ĩyo na ndĩonanagia 80.
Nyuma ite-inĩ no Ngai agatũhonokia. Mwathani atũhonoketie. Hutĩria mũndũ mwĩre maitũ agatheca tũrĩ ahonokie, tondũ Jesu thĩinĩ witũ tũrĩ ahono. Number two, Bwana asifiwe sana, nĩ kuhonokio tũhonoketio. Number two, Simeoni wakati alipokea Yesu akasema ya kwamba huyu ni nuru ya mataifa. Ninaweza kosa yote nipate nuru. My God, maana nikiwa na nuru hata niende mahali pana giza nitakuwa nuru. Amen. Hakusema ni nuru ya Wakikuyu, hakusema ni nuru ya Wamaasai. Hey. Haleluya. Alisema ni nuru ya mataifa. May I declare this? Hallelujah. In the end of year 2025, hata katika boma zenu nuru iwaangazie, iangazie kazi zenu, iangazie biashara yenu. Alipomshika alinena ya kwamba wewe ni nuru. Number three and the last one. Hallelujah. Akageukia mama yake na baba yake. Wazazi hawa walikuwa wamestuka na kustaajabu walipoangalia ama kusikiza yale maneno Simeoni anaitamka, they were shocked.
Nĩguo. Ĩĩ.
Akawaangalia,
Yes.
akawaambia, huyu amekuja kwa sababu ya mambo mawili, ya mwanguko na mwinuko.
Ehe.
Hey.
Nĩguo.
Ah.
Ĩĩ.
Wanasema Melissa nduthikitie mama mwana maitu Yesu ndokie nundui wala mawaluka indi ni kwikonga maingi aui. Haleluya! Kwa sababu alijua katika ufalme huu kuna wakati ambapo watu wanaangukaga. Yeah. Sisemi kuanguka katika dhambi. Amina. Rĩngĩ tũragia andũ no ũgwĩte gũkũ na nĩ ũramenya ma nama nama he hĩndĩ wĩrĩga gwĩta mũthuri ngoma no kiuga ũrĩa mũhonoku ma ona kwĩrire maĩ ũndwarĩre mbabu nĩ mũtumia wĩ haha ndarĩ handũ haha ndĩragũtwarĩra nĩ wega ũrĩkũ ona mandũ ũcio mũcokeirie ma waumire ũgĩthiĩ kwendia ndiũĩ kana nĩ ũcoro wendirie
Nĩguo. Ndũrĩ na moko. Wamũri ndũrĩ na moko.
gaciara wa mũrĩ ndwĩ na moko. Ciana cia Ngai mwĩkuo nĩ igana marauga Ngai nĩ twanagwa no nĩ tũĩ nĩ woyanaga
Nĩguo ma.
ona mũtingĩoya moko.
Ĩĩ.
Haleluya. Kaĩ mũrauga hĩndĩ ĩyo mwaburĩte?
Nĩguo kũnuna.
Ha? Hĩndĩ ĩyo wetirio mbeca ũkiuga ona ndũrĩ.
Ĩĩ nĩguo.
Nĩndĩrenda kũmwe karũgano ka wallet yakwa njugĩte ndirĩ ndirĩ Ngai agĩtũma kore ĩnjũria nĩ cigana ngĩmwĩra kĩna naugire ndũrĩ. Bwana tusaidie sana. Jesu okire nĩ ũndũ wa maũndũ maya.
Nĩguo.
Ah, Ark of Apostle kwĩ Ngai woyanaga. 2025 inaweza kuwa imekuwa mbaya juu yangu, but I've come with one thing. Hallelujah. I know that there is falling and there is standing. No nyoneke au Mika akiuga wega akĩra Ngai ĩra thũ ciakwa ona ciona ndĩ thĩ no ndĩũkĩra rĩngĩ. Ah, inainĩria mũndũ kĩande ũguo mwĩre kwĩna gũkĩra rĩngĩ. Hey! Alimwambia ya kwamba Bwana asifiwe sana, ya kwamba huyu Yesu amekuja si kwa sababu ya mambo mengine, ni mambo mawili, kumwanguko na kuinuka. Mwamai shethi nĩ kũrĩ gũtahwo ngari, nĩ kũrĩ kũgwa, no next year njetererai mana ngũrũgama rĩngĩ, njetererai mana ngũrũgama rĩngĩ.
Ũkũrĩithia ona gũkĩra.
Wanjoji no ngorwo gwakwa gũtirĩ thayũ, no nĩ kũrĩ Ngai ũkũndũgamia. Wow! 2025 no ĩkorwo ndirarĩ na mũnyaka, no ngorwo maũndũ makwa marainamire, yote yaliinama na hakuna iliyoinuka. I have Waambie ya kwamba Yesu mwana wa Mungu hakuja kwa sababu ya jambo lingine, alikuja kwa sababu ya walioanguka. Oh, no mokĩre rĩngĩ, ona angĩkorwo nĩ thũ ciamainamirie, hata kama ni wadui waliwaangusha, nimekuja na ripoti nzuri. I have a revelation ya kwamba Yesu ni naye aliye ndani yangu. Kuna familia zimeanguka, lakini anaweza ziinua. Kuna biashara zimeanguka, Baba anaweza inua. Kuna upendo umeisha katika ndoa, inasema na mtu mahali hapa. Kuna moyo wa mtu umeenda chini, lakini Yesu akasema, Filipo akaambia baba yake na mama yake ya kwamba huyo hakuja kwa jambo lingine, nĩ tondũ nĩoyanaga,
Nĩguo.
nĩ arĩ jeki.
Nĩguo ihinda rĩngĩ.
Amina, nĩ arĩ jeki, anakuaga na jeki inayochukua lori.
Ameni. Noguo.
Haya, ile jeki inachukua zile gari. Ngari ici cia nja nĩ personal. Na nĩngĩkenia cithi ũngĩũkia na rori ũranjĩte gũka nayo. Heane mũhano, ile jeki inachukua ile magari yetu iko nje, sio ile inachukua jeki, inachukua marori kubwa. Au wamelisa ndwĩma ila yosa lori na nini no yose tulelende haiwezi, kwa sababu kila level ya jeki iko sawa. Sasa unaweza nitingishia Mama Shiro kidogo, mawazo imeenda, umwambie kwamba kuna jeki. Kuna je? Amen. Na ti jeki ya roni. Unajua unaweza ambia mtu nipige jeki. Andũ no meranaga ũguo atwaraga hura jeki. Eh? Kuna watu ambao tulikuwa tunaambianaga nipige jeki. Nipige jeki. Na ukipigwa jeki na wewe upiga. Watu wengine wale unasikiaga nipige jeki. Eh? Wakipigwa hawapiganagi. Na wameokoka. Ahũrwo jeki nĩ ariganĩra. Akiinuliwa kidogo, kupigwa jeki ni kusema abusto ethi ya kwamba anahitaji ainuke kidogo. Lakini watu wengine ambao wanapiganaga jeki, na ni vizuri wakati unapigwa jeki, kumbuka kupigana jeki. Mambo. Amina. Na mwingine asipotee kanisani kwa sababu alipigwa. Mnashokia gapitai ngai. Haleluya. Jesu niwe jeki ĩrĩa njega na ĩrĩa nene. Simeoni augire ũũ, alisema maneno haya, ndokĩte nĩ ũndũ ũngĩ. Eko Biblia Gĩkũyũ no ũthomerwo kamũhari kau. Kaugaga atĩrĩrĩ, ili ya kwamba kwa sababu ya mwanguko na kuinuka. Baba, kwa sababu Mungu alijua ya kwamba katika ufalme wa Mungu kuna kuanguka na kuna kuinuka.
Nĩgatuĩtwo ga kũgũithia ona ga gũũkĩria.
Yeye huyu ambaye amezaliwa, yeye ameamrishwa mambo haya ya kwamba nigatuĩtwo ga gũũkĩra. Hata kuangusha anaweza angusha, na kuinua anaweza inua.
Yes. Nĩguo.
My brother, my sister, maybe 2025, the last Sunday, you feel like you are so down. Wĩ thĩ mũno.
Amen.
Hutĩria mũndũ mwĩre nĩ kũrĩ Ngai woyanaga. Kũrĩ Ngai, kũrĩ Ngai woyanaga. Amina. Viongozi wote wanaweza kosa kutupiga jeki, lakini Mungu anaweza tuinua. Nataka kuachia hii. Amen. Akarudi akawabariki. Lakini nikutangazie ya kwamba kama uko chini, ninasema kuna Mungu anayeinua. Aliinua watu. Ibrahimu hakuwa na mtoto, lakini aliinuliwa. Hebu Proverbs somewhere. Proverbs. Tutengena na yenya moro Proverbs. We have. Hebu nisome Proverbs 24 verse 16. Verse 16. Ndio nikuletee point 3 4 5 hapa.
16.
Yeah.
Ĩrauga atĩrĩrĩ, amu mũndũ mũthingu agũaga magwa mũgwanja o agĩcokaga gũkĩra, ĩndĩ arĩa aganu mona ũũru, ĩndĩ arĩa aganu mona ũũru maturũragwo nĩguo gũturũrwo.
Ũhoro wĩha? A righteous Seven times agĩũkĩraga, yani anateleza kidogo, lakini anaanguka. Kabiashara kanaanguka, anasimama, sio kwa dhambi. Haleluya! Ya kwamba kuna mambo yamekuja yamemfanya aende chini, hata amekwazwa, lakini anaenda chini, lakini anaanguka seven times na anainuka. Lakini yule mwenye dhambi wakati angukapo anaanguka kuanguka, atururagwo ogo ogutururwo, mwanguko yake hana mtu wa kumuinua.
Aca.
Oh yeah. Can I get me right here, please? My brother, my sister. A righteous fall seven times and stand. Lakini mtu mwenye dhambi anaanguka mwanguko kuturuka.
Nĩguo. Nĩguo gũturwo.
Kwa hivyo yule mwenye haki ana mtu ambaye anaweza muinua. Ngai wakwa. Yule mtu ambaye ni mtakatifu, ya Kiingereza anasema righteous man, huyo ana mtu anaweza kumuinua. Lakini yule ambaye wa shetani, mtu mwenye dhambi, wakati anaanguka, kumaanisha shetani anamchekelea. Afadhali pande gani? Afadhali pande gani? Ya mtakatifu ukianguka mara saba unainuka, lakini ya mtu ambayo ni mwenye dhambi na mwasi, akianguka anaanguka kabisa.
Nĩguo gũturũrwo. Maturũragwo gũturũrwo.
Which is the better side? Bwana asifiwe sana. I am here to tell my brother, my sister, maybe you are down. Your heartfelt is down.
Yes.
On a memory ĩrabutika. Hata memory kwa sababu ya mambo yametuma uende chini. You are so down. Pengine hata ni hii mic hii. Sasa nataka niongee kidogo hii papa. Hata pengine ni hii.